قال الرسول
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. متفق عليه.
قال الرسول.
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani min din, amma ba'd. Ndugu zanguni, nadhani sisi tulitaka hoja ya kuendelea kwa utume, lakini huyu bwana yeye ameongea khatama tu, khatama yakhtimu, khatama yakhtamu, lakini pia akatafsiri neno khatama kwa maana ya muhuri au ubora. Sasa ngoja kidogo tufundishe lugha dakika mbili, alafu nimpe mhadhiri wetu alete dalili, maana sisi tukataka dalili huko. Sasa wewe unaongeongea lugha tu, khatama yakhtimu. Ndugu yangu sikiliza, ukisema khatama ni muhuri, maana yake unataka kutuambia kwamba khatama ni ismu ala. Ismu ala maana yake ni jina linalowakilisha kifaa fulani. Hapo sasa ukisema kwamba hii ni ismu ala unakosea, kwa sababu ismu ala ambayo yenyewe imejengwa kutoka katika fi'li thulathi, yani fi'li yenye herufi tatu, ina wazini maalum, kuna mizani maalum ambazo ni tatu: mif'alun wa mif'alun wa mif'alatun. Mfano wake mihlabun wa miftahun wa miknasa. Sasa hii khatam ni fi'lu ambayo ukiangalia haiko katika mizani hizo tatu za ismu ala. Hivyo maana yake hii khatam si ismu ala kama ulivyofasiri wewe. Na kwa kuwa si ismu ala, na ingekuwa ni ismu ala ya fi'lu thulathi, lazima ingetoka katika kanuni, kwa sababu ismu ala ya thulathi ambayo jamidu, kwa sababu muhuri ni kitu jamid ambacho ni jamidu, yenyewe ina khalifu alqaida. Lakini ismu ala ambayo yenyewe inafuata mizani iliyotokana na fi'lu thulathi lazima ifuate mizani hizi tatu. Hii ni kusema kwamba hii khatama si ismu ala kama unavyosema wewe. Hii khatama kwanza, hii ni maatufu kutoka katika Rasul, na ndio maana ina fataha, lakini asili yake ilibidi khatamu. Na khatamu ni lugha katika lugha ambayo inakubali kuwa khatamu au khatimu, na hii nitaleta nukuu baadaye, kwa sababu nakuweka sawa tu. Kwa hiyo ikiwa khatamu kwa maana ya khatimu kama lugha anavyosema Sahibu Fathul Qadir Shawkani kwamba hapa kuna lugha mbili, maana yake itakuwa na maana mbili. Maana ya kwanza khatamu kwa maana ya khatamu ismu fa'ili, lakini imebeba maana ya ismu mafuuli, kama fi ishati radhiya, lakini maana yake fi ishati mardhiya. Kwa hiyo Hapa itakuwa kwa maana ya kwanza hiyo tuliyosema kwamba khatam maana yake ni mwisho, yaani hivi Muhammad ndiyo amehitimisha mitume yote. Ikiwa kwa maana ya pili ya khatimu, kwa maana ya ismu fa'ilu bila kuleta taawili, inakuwa pia ni mwisho. Kwa hiyo kutuambia leo hatama ya hatimu sijui nini, kutaka kuwadanganya watu sehemu ambapo hivyo vitu wanavyozungumza havipo. Kwa hiyo tunarekebisha hiyo sarufu, sio hiyo sarufu, sio kabisa kabisa. Unatakiwa urudi tena chuoni ukasome. Nina mengi ya kusema katika sarfu neno hili, lakini lengo letu si kusema lugha. Lengo letu ni kuleta dalili juu ya unabii kuendelea au kuto kuendelea. Sasa mimi nilikuwa nakuweka sawa kwenye lugha, na ukitafsiri kwa maana ya ubora, najua unachotaka ukifanya. Unataka ufanye khatamu kwa kuwa ni mudhafu, basi mudhafu imetoka katika kanuni. Hapana, mudhafu inapokuja na mudhafu ilaihi inakuwa na maana ya kumilikisha. Ukisema baitun aliyi, maana yake baitul ali. Kwa hiyo ukisema khatamun nabiyyin, maana yake huu mwisho ni wa mitume, kwa maana yake hakuendelei kitu kingine tena. Hii ndio lugha iliyokuwa sahihi. Na hili ukilitaka rejelea kitabu kinaitwa Shadhul Urf fi Fanni Sarfu. Nadhani kwa lugha inatosha. Shekhe, nikupishe, mpe dalili. Tunatakiwa mpe dalili. Ukitaka lugha hapa ndo kwa baba yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa annama asharata al-anbiya la nuras ma taraknahu sadaqa. Hadithi hii nyinyi mnaikubali kwamba ni sahihi, na wengineo mashia kina nani wanakubali. Angalia maadui wenye kufanya talbis katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema hivi: hakika sisi mitume haturithiwi na kile tunachokiacha kinakuwa sadaka. Sasa angalia talbisi ambayo wameitengeza katika hao Ahmadia na Mashia pia walivyoisahihisha, wakaikubali hii hadithi, lakini wakatia illa, wakaingiza maneno yao katika kuiangalia hadithi hii, uone kwamba talbisa haifai. Wakasema tunaikubali, lakini wakaongeza neno kwenye sadaka, wakaweka tanwini. Unapoweka tanwini katika sadaka inabadilika, inakuwa hal, ina maana alhal katika watu wa lugha. Sadakatan ina maana alhal. Wakasema sisi mitume haturithiwi na kile ambacho tumekiacha hali ya kuwa
Tumeshakitoa sadaka. Tumeshakitoa sadaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wahadhiri, wakati mta naendelea, tambueni mmebakiwa na dakika kama 6. Kwa hiyo muna dakika 6 za kumalizia.
Alhamdulillah. Na Waislamu, nikiendelea kwa yale maelezo ambayo wameelezea juu ya hadithi ambayo nimeisoma kubainisha kwamba kufanyia talbis hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufanyia talbis katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaleta ujanja ujanja, hili halitusaidia, halitusaidia kabisa. Wa ila tunachotaka sisi na kuwabainishia Waislamu hayo maelezo unayoeleza umeyapata wapi, nani kapita mpito huo unaosema, ufahamu wako huu umeuchukua wapi, nani kakufundisha? Yani kila kitu unachokisema kiwe wazi. Lakini habari za kutuletea lugha, sisi hatujaza hapo, kwa hatujaja hapa kufundishana lugha. Kwa hiyo mimi nataka niisome hadithi ambayo inayotoa mwongozo juu ya haya madai ambayo tunayadai sisi kwamba utume haupo, hauendelei. Hadithi ya Anas radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-risala wan-nubuwa qad inqata'at fala rasulu ba'di wala nabiyyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-risala, hakika ya ujumbe, wan-nubuwa, na utume, qad, hakika, qad qata'at, hakika utume na ujumbe umeshamalizika, umeshakatika. Kwa maana hayo madai ambayo nyinyi mnadai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaeleza kwamba utume na nubuwa na risala umeshamalizika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fala rasulu, hakuna mtume baada yangu mimi, wala nabiya, wala hakuna nabii. Kwa maelezo haya yanatupa sisi nguvu ya kusema nyinyi mnayoyadai hayo hayapo. Tunaeleza kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo hoja na hili ndiyo lengo la kuwabainishia watu kile unachokisema, umesema umechukua wapi. Kwa sisi tuna hoja hii, wala hatupendi kueleza maelezo marefu na kupoteza muda. Tunachosema, toa dalili inayoonyesha kwamba utume unaendelea min kitabillah wa sunna. Na hayo tahadhari tunayoitoa sisi. Jana mwenyekiti alieleza kwamba hatutaki kutafsiri Qur'ani kwa ufahamu wako wewe. Jana mlikuwa mnapinga sana kauli ya wanachuoni hapa, mkakataa sana kauli za mashehe na maimamu. Sasa utakachokisema ubainishie. Kama hayo ni maneno ya kwako, basi waambie Waislamu kwamba haya ni maneno yangu, wa ila wabainishie hayo maneno yasema, na huo ufahamu umeupata wapi? Mimi nimesoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila msema kwamba hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo tunaomba lifanyike hilo na lisimamiwe hilo kwa kufuata dalili ili bayani, lakini kupoteza muda kuongea maneno ambayo Waislamu hamu yao kupata dalili kutoka kwenu Inayofahamisha na kujulisha utume unaendelea, mtakuwa mnawachanganya Waislamu. Walillahi alhamdu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kwa dakika hizi mbili ambazo zilizobaki, kwamba nahitajia tu pia na mimi kutoa hadithi nyingine ambayo yenye kuthibitisha kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Hadithi ambayo ipo katika Sahihu Muslim. Na hii hadithi nikiitoa, kama atakuwepo mwenye kupinga hapo asimame. Hadithi ni ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ana khatamun nabiyina, kwa neno ambalo sasa hivi tunatofautiana juu ya lugha. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisherehesha mwenyewe khatam, na hakuna mfasiri bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa ana khatamun nabiyina la nabii baada, hakuna nabii baada yangu. Wassalatu wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upande wa pili tunaomba mawasilisho.
Salamu alaikum. Amilu wa ya'lu ariqa ila maratibi almuluki. Yule mfalme Amiri Mu'minin aliwaambia watoto wake, ya bunayya ta'allamu, wanangu someni, fa biilmi yashrufu alwadi'u, kwa elimu shekhe ndio unakuwa mtamu, kama una elimu utabaki kuwa pakacha tu. Wayantabihu alkhamilu, na zezeta anazinduka kwa sababu ya ilmu. Wayalu ariqa ila maratibi almuluki, na watumwa wanapata daraja kwa sababu ya ilmu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana mtendea haki huko. Mimi nadhani sasa tumemaliza. Kwa uzoefu wetu tulijua wenzetu hoja huwa zinawashinda, wanatakaga lugha. Tukaanzia huko huko kwenye lugha, na walivyoona mziki huu kwenye lugha umekamilika, wakakataa habari ya lugha, wanataka hoja. Hapo hamtasalimika. Sasa wanasema tunataka tu aya na hadithi za Mtume zinazoonyesha kama ima utume unaendelea au hauendelei, na si tulitaka hapo hapo, lakini kwa vile tulijua watu hawa huwa wanakwenda kwenye lugha, basi tukamwambia ustadhi, bwana wewe nenda tukaongeongee lugha, alafu wajue huku lugha ipo, ili tufike kwenye hoja. Sasa huko mliko najua mna Qur'an tukufu. Fungueni surati Sajida aya ya 4. Hiyo aya Mwenyezi Mungu anasema am yakulun, hivi je wanasema iftara, kwamba hiki kitabu umekitunga mwenyewe, bali huwa alhaq, bali hii ni haki min rabbika, kutoka kwa Mola wako, litunzira qauma, ili uionye kaumu, ma atahum min nadhiri min kablika, ili uionye kaumu ambayo haikufikiwa na mtume kabla yako wewe Muhammadi. Nadhani wameelewa, kwa sababu wao wenyewe nimeshawapa, watajisomea. Sasa hiyo aya ukiifahamu, hiyo la nabii bado utajua Mwenyezi Mungu anakuambia kamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kaumu ambayo haijafikiwa na mtume kabla yake. Yule Musa ni nani? Huyo Adamu ni nani? Huyo Nuhu ni nani? Au akina Isa ni akina nani? Hiyo aya utaielezaje? Sasa kwa sababu hapa sio mahala pa kusomeshana, nimekupa hiyo ili ukaisome vizuri, la nabii abadi.
Hoja ya hawa watu ni aya za kwamba utume unaendelea ima uendelee. Sikilizeni. Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 180, naweka angalizo, kama aya hizi hazielezi mnachokieleza, atakayesimama afuate, azisome, aeleze kitu kingine tofauti na mnachokieleza. Ndio nilivyozoea mimi, si tunakwenda kwa hoja. Ukiona hiyo aya hagusi, ujue imemtatiza. Katika aya hizo nilizozisema, sura ya 3 aya 180, uisabiege na bismillah, hiyo ni moja ya aya. Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo: ma kana Allahu liyadhara almu'minin, haimpasi Mwenyezi Mungu kuwaacha waaminio ala ma antum alaihi, katika hali mlionayo, hata yamitha likhabitha min at-tayyibi, mpaka Mungu apambanue mwema na wabaya. Mungu akasema habari hii ya kupambanua mwema na wabaya na pambanuaje? Akasema wama kana Allahu liyutliakum ala alghaibi, jambo hili sifafanui mimi katika hali ya ghaibi, walakini Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu yajitabii, yeye huchagua min rusulihi, mitume wake, mayasha, anayemtaka Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu karibu nne uziangalie. Ma kana Allahu liyadhara, yadhara ni fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal. Inakuja hata yamitha, yamitha ni fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal. Sitaki sasa nitie naharu wala nini, maana huko mmetosheka, mnajua huko iko. Namba 3, ma kana Allahu liyutliakum ala alghaibi, haimpasi Mwenyezi Mungu kujulisha hiyo yutlia fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal. Inakuja yajitabii, hiyo pia ni fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal. Mungu anasema hata waacha waaminio wakipotea, bali Mwenyezi Mungu ataleta kipimo cha kuwa hawa watu wema na hawa sio watu wema. Anawapimaje hao watu? Atamleta mtume. Akishaletwa mtume, wema watakaa na mtume, wabaya wote watamkataa mtume. Mungu amesema ma kana Allahu liyutliakum ala alghaibi, jambo hili sijulishi watu katika hali ya ghaibi, walakini Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu yajitabii, yeye huchagua, sio alichagua. Ndio maana nimesema hiyo ni fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal. Nadhani tupite hapo kwa sababu sasa hatuhitaji makolokolo, tunataka ushahidi wa aya. Na nishasema hiyo aya kama haielezi jambo hilo, mtu atakayesimama aisome hiyo, asikimbilie kule kwa makana Muhammad, maana tulimpa huyu ili amalize kile kichaka achome, tuone sasa wanaelekea wapi. Wakaelekea kwenye hadithi, aya wameishiwa. Namba 2, twende 7:36 Qur'an. Kwenye sura hiyo Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam, enyi wanadamu. Wasioelewa hapo wanasema wanadamu hapa ni watoto wawili wa Adamu, wewe sio binadamu. Lakini Qur'ani ya hapo ilikuwa inashuka zama za Mtume, anasema ya bani Adama, enyi wanadamu, imma ya atiyannakum kum. Wenye kufahamu lugha wala sitaki niende huko, anajua kum hiyo ilikuwa na nani. Mungu anasema imma ya atiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, anasema watakufikieni mitume, mitume hao minkum, watatokana na nyinyi. Mtume anasema watatokana na nyinyi. Watu hao walikuwa wa zamani. Tumeshasema vikorokoro hatuna haja navyo, mnataka ushahidi tu. Mungu anamwambia mtume awaeleze watu walionao, imma ya atiyannakum, ya atiyanna ni fi'lu mudhari lilhali wal mustakbal.
Imekuwa mamsuban litiswalihi nuni taukidi thakila. Huko tumehama kwa sababu yuko shehe wangu hapa, najua ashamaliza kazi. Sasa hivi tuzungumze masuala ya hoja tu. Kwa hiyo kimsingi hizo aya mbili zinakutosha kwamba utume unaendelea, na hapa ziko nyingi tu, ziko nyingi, mnasoma soma kila siku. Leo zote tutafundisha. Hata hiyo sura ya Al-Fatiha unayosoma bado hujaielewa, ukiielewa leo utaiacha. Haya, alisema tunataka kujua hiyo khatama kama ni mwisho au ni muhuri. Mimi natoa mashahidi watatu, sitaki vikorokoro. Khatama tafsiri yake ni muhuri, iko katika sura ya 33 aya ya 41. Hiyo ndio tunayogombaniana sasa. Hiyo ninaiacha, tuweke pale pembeni. Kila mtu alete mashahidi wa hiyo tafsiri ya khatama kama ni muhuri au ni mwisho ndani ya Qur'an tukufu. Mimi naanza kukupa sura ya pili aya yake ya 8. Khatama ya hapo Farisia amesema ni muhuri. Khatama ya pili sura ya 6 aya ya 47. Khatama ya hapo ni muhuri. Khatama ya tatu sura ya 45 aya ya 24. Khatama ya hapo ni muhuri. Wewe unipe nje ya hiyo ya sura ya 33 inayosema khatama hii maana yake ni mwisho. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.